Karibu Tuzo Online.
Sijui namna unavyojisikia.
Raha, burudani, amani. Hatuna baya. Nasemaje? Pila jingi, goli moja, tumemnyoa mtu. Sawa sawa eh? Tuko vizuri.
Watu wengi wanadhani huu ushindi ni mchache, mkienda kule mnaweza mkapinduliwa meza.
Hao wanaodhani wadhani hivyo hivyo. Ila sisi tunachojua tumemfunga Wydad Casablanca bingwa mtetezi na tuna deni naye, hatujamalizana naye.
Halijaisha hili.
Yaani ni kama demu umemtumia nauli afu hajakuja.
Yani sasa
Yani shughuli ipo. Yaani sisi tupo nao. Yani kama mtumia mwanamke nauli afu hajakuja, hali ya hewa hii. Lazima mtafute. Kwa hiyo hatujamalizana naye. Wydad Casablanca hatujamalizana naye. Ana nusu finali yetu kaishika mkononi. Sawa sawa?
naam. Naam, K baada ya ushindi wa leo wa bao 1-0, bao la Jean Baleke, assist nzuri kutokea kwa Kibu Dennis Prosper, anaweka mguu tu, mpira unaingia nyambani. Mtu mzungumzie labda kidogo, alikuwa azungumziwi sana Kibu Dennis, lakini tangu juzi Kibu Dennis Prosper
Prosper, malizia. Mzee wa kuteleza. Mchezaji pekee ambaye kafunga goli akaslide.
kama Didie.
Ukifanya vile, imagine mtu, yani vile vinafanyika na watu wenye rasta. So wenye dread zinazopepea pepea hivi, rasta ambazo zinafungika kama hizi zangu. Sasa wewe jichanganye brother, una kibwenzi chako, umeenda kufunga goli una stride. Tutaenda kukufuata Muhimbili. Sawa sawa eh? Utaharibu magoti. Wanafanyaga watu kama wale. Kibu Dennis, yule ni Benzema. Ah, Benzema ni nani? Baleke. Yule tumpe nani? Saka. Saka. Ni Saka yule wa Arsenal, yule mtoto mdogo mweusi. Huyo huyo. Huyo huyo. Lakini sisi tulivyopangiwa na Wydad Casablanca, roho zinatuuma. Sisi tunamtaka yule Mamelodi yule anawapiga watu 5-5 yule. Yule ndo tulikuwa tunamtaka yule. Yule yani hapa wametupa mtu ambaye tunamuonea kwa sababu tunampiga hapa na kwake pia anakufa. Umeelewa? Yaani sisi tunatinga nusu finali kibabe. Sio, umeelewa? Tayari tushatoa barua ya posa, tunataka twende tukatoe mahali tuoe. Tunaenda kuolea wapi? Morocco. Shughuli wanayo. Yaani kazi wanayo. Yaani hatujamaliza, twende Morocco. Wameyakanyaga mnyama anataka nusu finali. Mnyama na jambo lake. Tuliwasha moto pale Orlando Pirates. Sasa safari hii Waarabu, wao si mabingwa kuwasha moto. Tutateka bomu pale. Nakwambiaje? Safari hii liwake jua, inyeshe mvua. Nusu finali tunaenda. Nusu finali mnyama anatoboa. Umeelewa? Na sisi hatujataka kutobolea hapa. Wakaanza kusema eti oh sijui wamecheza kwao, wamepata sijui ushindi, wamefunga sijui nini. Sisi tunataka tukampiga yule bingwa mtetezi kwao. Yaani sisi tunaingia nusu finali kwao, tunajazana pale airport, tunapokea wachezaji wetu. Ao Simba wa kimataifa alafu nakukumbusha ni kombe la mabingwa barani Afrika. Swali jingine?
Hapo hapo sasa tubaki kwenye hii michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Twende kazi. Mbona kazi leo ipo?
Nataka tuzungumzie kidogo. Wakati draw ikiwa ikichezeshwa, tulimshuhudia Robertinho alikuwa akimfanyia gwala Ahmed Ally akamwambia hao, alafu tukaona kule kwa upande wa pili walikuwa wanafurahia.
Safi. Wapi? Wale maruza.
Wale
Maruza. Hao.
wakawa wanafurahia leo hii.
Sasa kaka, unafananisha pilau na kande ndugu yangu. Yaani unafananisha nyama na mchicha. Tutakupiga makofi. Sawa? Sasa mzee, usitufananishie sisi wa klabu bingwa. Tumecheza na bingwa hapa. Tumecheza na bingwa hapa, mtetezi. Msifanye hivyo jamani, kuna Waislamu hapa tunajua ni nguruwe hiyo. Sawa? Sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Msifosi Simba afanane na timu yoyote. Mnatukosea sana heshima na sisi mimi nachukia. Kwa nini mnafosi? Si umeelewa? Wao wanacheza kombe ambao mshikeni mic huyu. Wao wanacheza kombe ambalo au nishike mwenyewe. Au leo ninafanya interview niko free. Wao wanacheza kombe ambalo ni watu ambao hawajiwezi. Yaani watu kama ni ugonjwa tunasema wana utapia mlo. Si umenielewa? Wana degedege. Si umenielewa? Lakini pia huko ambako wanaenda kesho, mimi kiukweli nawaombea washinde, lakini washinde njaa. Washinde. Kama Mtanzania, mmemaliza eh? Washa taa, washa taa. Washa taa. Si umenielewa? Mimi naombea washinde, lakini washinde njaa, lakini kwa namna moja ama nyingine wafungwe, lakini sio nyingi. Kwa hiyo kesho tunashuhudia mechi nyingine. Sisi tushamaliza. Tushamaliza kwa maana kwa Mkapa shughuli imeisha. Licha ya kutengeneza nafasi nyingi ambazo zimekuwa ni kelele kwa mashabiki. Kwamba tumetengeneza nafasi nyingi na ni huo ni ukweli. Tumetengeneza nafasi nyingi. Umeelewa? Sasa wewe watakaompiga Mwarabu goli tatu, wakifika kwa wasilete timu awashe moto uwanjani, kuona mawingu kama leo. Mpige goli moja, mtege. Yaani sisi tumemtega. Si umeelewa? Yaani akiingia kwenye mtego wetu Kwao wanakula nani?
Kama aloingia na nilio na yule wa wiki iliyopita.
Oloya. Sasa pale sisi tulikuwa tunafanya mazoezi na wewe, ile warm up. Wewe unafikiri ile mechi? Ile warm up tu mazoezi ya kucheza. Mechi dume ilikuwa ya leo. Umeelewa? Mwarabu analamba nyasi, Mwarabu haelewi, akiangalia huku kama inanyesha mvua linawaka jua. Sio? Yaani leo tumempiga mchanganyiko. Yaani Mwarabu amepigwa hali ya hewa ya mchanganyiko. Yaani uelewi kwamba hili ni jua ama ni mvua. Sasa wao walikuwa na haki ya kuchagua. Walichagua jua ama mvua. Lakini sisi tukasema hawa tunawachanganyia hawa. Yaani hawa tunapiga mvua dakika mbili tunawasha jua. Piga mvua washa. Hao ndio sisi hao. Mabingwa ndio sisi hao. Yaani wakukuletea mvua na jua kwa wakati huu mmoja. Kwa hiyo utachagua. Kwa hiyo ndio maana Waarabu wakawaelewi, mara wanataka kupigana wenyewe, umeelewa, wametoka pale kama mpige refa. Tuwaambie tu tulichowafanyia leo ni swala dogo sana. Kwao sasa ndo watafukuzana. Kama ni talaka watapeana. Yaani sisi tunataka tuwe timu ya kwanza kumfukuzisha kocha wao, afu pili kutinga tu nusu finali tukiwa kwao.
Lakini K, umezungumzia mtego ambao umemuingiza Mwarabu siku hii ya leo nyumbani. Utaenda kuwapa matumaini ya vibe la ubingwa kule ugenini?
Kwa nini situpe matumaini?
Unahisi kama meza ina asilimia ngapi ya kupinduliwa kule?
Jamani, 50 kwa 50.
50-50.
Yaani wale wana nusu, yani wale hatujamalizana nao. Sio, umenielewa? Ushae kwenda kukopa vikoba?
Kama
Yaani hao ni kama wametukopa vikoba. Yaani hao tunao mguu wa shingo, mguu wa roho. Yaani shughuli ipo. Yaani Wydad safari hii sisi wana Simba tunaitaka nusu finali. Yaani sijui itokee nini. Toba Arabi, sijui itokee nini. Ila Wydad yeye ndo ana nusu finali yetu. Sio, umenielewa? Kwao atakufa, hapa amekufa. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunataka nusu finali. Haijalishi tunaingia nusu finali ya namna gani. Tumecheza papatu papatu, tumetoa naye draw, sisi yao tunajazana pale Terminal 3, tunawapokea wachezaji wetu wanaenda kupumzika. Simba safari hii kuingia hatua ya nusu finali, yani ni kama unaulizia embe kibada kaka. Maembe kibada unajua? Yanaanguka bila upepo kule. Yaani muda wote anadondoka. Sio, umenielewa? Shughuli wanayo, hatujamaliza.
tunaweza tukasema kwamba moja ya changamoto ambayo imemwangusha Wydad leo siku ya leo ugenini kwake kuto kuvuna pengine labda uwanja na hali ya hewa.
Na Simba tuangushe. Hiyo sisi wenyewe hali ya hewa hatujaitaka hiyo. Yaani hiyo hatujaitaka hiyo. Hiyo nasemaje?
Haijaleta matumaini chanya leo.
Unanielewa vizuri? Hali ya hewa ya leo hatujapendezwa nayo. Ya mvua tunataka kwao walilete jua, ndio hali ya hewa yetu.
Tumeona alikuwa wageni sana uwanjani wanaanguka anguka.
Mbona watato sasa semaje? Yaani sisi ukileta mvua tumo, ukileta jua tumo. Yaani watakavyokuja ndio tutakavyopokea. Nimesema mguu wa shingo, mguu wa roho tunao, hatujamalizana nao. Tumetoa mahali. Uliza swali.
Una nini cha kuambia ama tunasema jirani alionekana kushangilia baada ya kupangiwa na Wydad.
Sisi tuna jirani.
Wydad Casablanca.
Sisi tuna majirani. Mimi jirani yangu ni Baba Juma pale.
Mtani.
Jirani gani unazungumzia wewe?
Jirani mliompiga juzi.
Sema nani hiyo?
Mlo mkanda.
So mtani, sisi watani wetu wa Nyamwezi, mtuheshimu. Watani wetu sisi wakina Ahali huko kama hivyo Wydad Casablanca, hao ndio watu ambao tunataniana nao. Hao wengine sio watani zetu. Hao ni timu ambayo tunashiriki nayo ligi kuu Tanzania. Ila sio watani wetu. Sisi hatuna watani. Sasa watani wetu kama hawa, kama hapo tumempiga Wydad.
Sasa hapo una nini cha kuambia? Umeshampiga Wydad, walisema kwa Mkapa.
Kwa mimi niwaambie wao. Yaani mimi mnatukosea heshima. Wao wapambane na kazi yao.
Bwana.
Si wana shughuli kesho? Wana shughuli?
Bwana
Wana madegerego wanacheza kesho. Walioshindwa.
K bwana, tumeshuhudia kwamba mashabiki wengi wa Simba wanaendelea kuimba hii ndo Simba inaenda kushiriki michuano mikubwa ya Super Cup. Pengine tulivyoiona namna hii, tutarajie Simba yoyote atakayekuja hapa mwenye jinsia kama aliyekuja huyu leo hii.
Sisi tunamfunga yoyote. Yule Raja Casablanca alitubahatisha tu. Alitukuta kwenye swaumu. Raja Casablanca alikuta tunaelekea kwenye mfungo wa Ramadhani. Umeelewa? Lakini yule hatujamalizana naye. Kwa sababu naamini kabisa mwakani CAF anatupanga naye, kwa sababu wenyewe CAF hawajapenda si kufungwa daraja. Wao wanajua kabisa dimba la Mkapa hatoki mtu. Sasa imekuwaje tukapigwa na Raja Casablanca? Kwa hiyo mwakani tunamtaka yule. Si umeelewa? Kwa hiyo mashindano ya Super Cup sisi tunashiriki kwa ubora wetu, sio kwenda kuomba vikoba. Si umeelewa? Tunashiriki kwa ubora wetu, sio kwenda kuomba omba, oh tunataka na sisi tushiriki, si na nini, si na nini. Lile sio shirika la umma. Umeelewa? Lile ni shirika la mpira, linaangalia timu gani ni bora, timu gani ni kubwa.